Kwa jina naitwa Moses Mbambe, ni kaimu meneja wa ukaguzi na utekelezaji wa sheria. Leo hii nakwenda kuzungumzia mada ya udhibiti wa ubora na usalama wa maziwa mbadala ya watoto wachanga pamoja na watoto wadogo. Shirika la Viwango Tanzania pamoja na majukumu mengine linasimamia ubora na usalama wa chakula, ikiwa ni pamoja na maziwa mbadala ya watoto wachanga pamoja na watoto wadogo. Nikisema watoto wachanga ni ule umri wa kuanzia siku moja mpaka miezi 12, na watoto wadogo ni ule umri wa kuanzia miezi 12 mpaka 36. Sasa tunapodhibiti ubora na usalama wa haya maziwa mbadala ya watoto wachanga na wadogo, tunazingatia viwango, lakini vile vile tunazingatia sheria ya viwango sura ya 130 pamoja na kanuni zake, lakini vile vile tunazingatia kanuni ama sheria ya kimataifa ambayo iko chini ya Shirika la Afya Duniani ambalo linasimamia uuzaji na usambazaji wa maziwa ya watoto wachanga pamoja na watoto wadogo. Sasa madhumuni ya uwepo wa sheria hizi ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kuhamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto. Sasa sheria hizi pamoja na hilo vile vile zinahakikisha kwamba pale ambapo italazimika kutumia maziwa mbadala ya watoto wachanga, basi yanatumika kwa usahihi na pale inapolazimika. Sasa sheria ya viwango sura ya 130 pamoja na kanuni yake inataka wale wote ambao wanazalisha haya maziwa ya watoto wachanga na wadogo ama wanaoingiza hapa nchini kuyauza na kuyasambaza wanatakiwa wayasajili haya maziwa. Katika kusajili tunaangalia ubora na usalama kwa mujibu wa viwango vya kitaifa, na lakini vile vile tunapo viwango vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile tunaangalia maelezo ya kwenye lebo ama ya kwenye vifungashio kama yameelezwa kwa usahihi, kwa lengo la kutoa taarifa sahihi kwa wamama ambao sasa wameamua kutumia ya maziwa katika kuyatayarisha na kuwapa watoto. Sasa kwa mujibu wa kanuni chini ya sheria ya viwango sura ya 130 inataka maelezo ya kwenye lebo ya haya maziwa ya watoto wachanga na wadogo yawe katika lugha ya Kiswahili. Kwa nini lugha ya Kiswahili? Ni kwa sababu ni lugha ambayo inaeleweka na kufahamika na Watanzania walio wengi, na vile vile itamwezesha mama ambaye sasa amefanya maamuzi ya kutumia maziwa ya watoto, maziwa mbadala ya watoto wachanga na wadogo, namna ya kuyaandaa vizuri kwa usahihi kama yalivyoelezwa katika kifungashio, kwa lengo la kuepuka athari ambazo zinaweza zikajitokeza pale ambapo atakuwa ameandaa yale maziwa pasipo kufuata maelekezo kama yalivyotolewa na mzalishaji. Hii ni jambo la muhimu sana, lakini vile vile kwa mujibu wa kanuni ama sheria ya kimataifa, maziwa haya ya watoto wachanga ama wadogo hayaruhusiwi kutangazwa. Kutangazwa kwa maana ya kwamba kwenda kwenye maredio ama televisheni kutangaza kwamba unauza ama unasambaza hayo maziwa ya watoto wachanga, inakataza. Lakini vile vile inakataza kutoa bure kwa mama wanaonyonyesha hayo maziwa au kwa familia za wamama ambao wanaonyonyesha hayo maziwa. Lakini vile vile inakataza kutoa hayo maziwa kama msaada. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto, na pale ambapo ikishindikana kabisa, basi ndipo haya maziwa mbadala yaweze kutumika. Hivyo basi wito wangu kwa waingizaji, wauzaji na wasambazaji wa maziwa ya watoto wachanga na wadogo wahakikishe kwamba pale ambapo wanaingiza maziwa haya nchini yanapaswa kuwa yamesajiliwa na Shirika la Viwango Tanzania. Hivyo basi katika kusajili tunahakiki ubora na usalama wa haya maziwa, kuhakikisha vile virutubisho muhimu ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye haya maziwa, kwa mfano kiwango cha nguvu kwa maana ya energy, protein, carbohydrates, lipids, minerals and vitamins Zimezingatiwa kwa mujibu wa kiwango kwa lengo la kutoa lishe iliyo bora kwa mtoto, kwa watoto wachanga ama watoto wadogo. Na wito wangu kwa wakina mama, wakina mama wanahamasishwa kunyonyesha watoto maziwa ya mama, kwa sababu yale maziwa ya mama ni maziwa ambayo yana viinilishe vyote muhimu kwa ukuaji wa mtoto. Pale ambapo watakuwa na changamoto ya kutoa maziwa ama changamoto nyingine za kiafya, ndipo sasa wanaruhusiwa kwenda kutafuta haya maziwa mbadala kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo ni vyema haya yote yakizingatiwa kwa upande wa walaji, kwa maana kina mama, na upande wa wauzaji na wasambazaji wa haya maziwa. Lakini kigezo kingine cha mwisho ambacho nilikisahau, maziwa haya kwa wale wazalishaji wanatakiwa waandike vile vile kwenye vifungashio vyao kwamba maziwa ya mama ni bora kuliko maziwa yale mbadala ambayo nakwenda kuyatumia. Lengo la sheria ya viwango na ile sheria ya kimataifa ambayo iko chini ya Shirika la Afya Duniani ni kuhamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto, kwa sababu maziwa ya mama katika kipindi cha miezi 6 mama anatakiwa anyonyeshe maziwa ya kwake pekee pasipo kumpa chakula kingine chochote kile mtoto, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho mtoto anakuwa kiakili, anakuwa kiafya, kwa hiyo anatakiwa kupata kinga ya mwili wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtoto na maziwa ya mama yana virutubisho vyote hivyo muhimu. Na pale ambapo itaonekana inashindikana, basi ndio mama anatakiwa sasa kwenda kwenye vyakula mbadala. Kwa hiyo lengo la sheria hizi ngumu la kutoruhusu kutangaza, kutoruhusu kuweka hata posters, mabango barabarani huko kutangaza haya maziwa, wala kuyatoa msaada katika vituo vya afya ama vya watoto yatima, ni kuhamasisha wamama wanyonyeshe watoto maziwa.